Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote kile, na rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu na makaburi ya wazee wetu, mashehe zetu na ndugu zetu Waislamu wote duniani, Mungu ayafanye kuwa mabustani ya peponi, na kiyama Mungu atukutanishe sote tukiwa na mtume wetu, tunaingia peponi tukiwa tumefarijika na Mungu kutupa maisha yasiyokuwa na mwisho yenye mwanzo. Ndugu zangu, mimi binafsi bado naendelea kutoa somo la kuwahurumia sana wasiokuwa Waislamu. Na naposema wasiokuwa Waislamu ni moja kwa moja ni Wakristo, kwa sababu mimi siwataji mimi, Mungu ndio kataja ndani ya Qur'ani. Mungu anatuambia Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, ila alikuwa mwongofu tena mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Mungu kautaja Ukristo. Aya nyingine Mungu kautaja Ukristo, Qur'ani surati Maida sura ya 5 aya 82. Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Wanaosema wao, sio kasema Mungu. Wala msipate mwamvuli wa kujihifadhi. Wanaosema sisi ni Wakristo kwa sababu miongoni mwao wako wanavyuoni na wachao Mungu, wakiona haki wanaifuata. Mungu anajua ndani ya Wakristo wako wanavyuoni, na maana wako wasomi. Sasa Mungu anasema hao wasomi wa Kikristo hawatakabari, hawana kiburi. Ukienda ukiwahubiri kidogo, kwa sababu wana maarifa kichwani kwao, wanaiona haki, wanaukubali Uislamu. Na ukiukubali Uislamu macho yao yanakuwa yanatokwa sana na machozi kwa kujutia yale mambo waliyofanya kwa ujinga katika Ukristo. Kwa hiyo Ukristo Mungu anautaja kwa namna hiyo ndani ya Qur'an. Aya nyingine katika Qur'ani ni Surat Al-Imran, kama sikosei, aya 85. Mungu anasema, na yeyote yule atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa hiyo binadamu yoyote akitaka asitake, yoyote atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitokubalika. Kesho akhera atakuwa na miongoni mwenye hasara. Na hasara anayokusudia hapa Mungu ni adhabu juu ya adhabu ya kutiwa katika moto wa Jahannam alioandaa Mwenyezi Mungu, kuni zake ni mawe na wanadamu. Na Mungu atulinde na adhabu hiyo, atupe imani na tujalie tuyachukie mabaya kwa msaada wake, tuyapende mema na kuyafata kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kumekuwa na imani hapa za Kikristo ambalo ndio kimbilio lao lote kutuambia kwamba Bwana Yesu kwamba ni Mungu. Na mimi nayesema hapa kama Mwaipopo kwa jina, nataka nikuelezeni wazi kabisa, na mimi nilikuwa ni Mkristo, lakini kwa kweli nikaona imani hii hapana, inanichelewesha. Nafanya kazi nisiyoijua na ninayemtumikia simuoni wala simjui. Nikaona hapana, bora nijisalimishe mbele ya Mungu. Sasa nimekuwa Muislamu na moyo wangu umekuwa na amani na nafsi yangu imekuwa na amani, na ninapotembea najikuta nina amani kwa sababu nina Mungu na ninaye Mungu wa kweli na ninayemtumikia Mwenyezi Mungu, na mlipaji hafi wala hana sifa kusahau. Katika imani ya Kikristo, nilipokuwa Mkristo, siku moja nilikuwa na misionari mmoja anaitwa Henry Jonathan, ambaye yeye alikuwa ni Msweden na mimi nilikuwa na dhehebu nimeingia Free Pentecostal Swedish baada ya kuresign kuupinga Ukatoliki. Mimi nimebatizwa Katoliki, komunio kwanza Katoliki, kipaimara Katoliki, nikafanya mafundisho yote, lakini baadaye nikaja nikaokoka nikawa Free Pentecostal Swedish. Sasa siku moja tuko na misionari wetu, tulikuwa tuna discuss kuwa Yesu Mungu au si Mungu. Na hii ndio Wakristo muichukue. Muichukue. Akatuambia hapana, Yesu si Mungu. Tukamwambia kwa nini Yesu na kata sio Mungu? Nakumbuka tulisoma katika Biblia Luka 2 mstari wa 21. Bible inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Akatuambia Biblia inasema Yesu alifanywaje? Yesu alitahiriwa. Wakristo wote tunasema Yesu nani? Yesu Mungu.
Akatuuliza, je, kwa akili za kawaida za mtu ambaye ni failures, Mungu anaweza akatahiriwa na watu waliowaumba? Kwa sababu sisi tunasema Yesu Mungu, lakini Yesu anatahiriwa ndani ya Biblia inasema Mungu anaweza akatahiriwa na watu waliowaumba. Tukaona hapa Yesu kweli sio Mungu. Na huu tunausema kwa msaada tu ili watu wajue ukweli. Ukisoma hata katika Biblia Yohana 8:40, Yohana inasema, Yesu anasema, lakini nakwambieni iliyo kweli, mnataka kuniua mimi mtu niliyoisikia, niliyowaambia iliyo kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Sasa wewe kwa nini Mkristo tulazimishe sisi tukubali Yesu Mungu? Na katika Yohana 17 mstari wa 3 Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee. Yaani kuonekana Yesu Mungu hafananishwi na chochote, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Wakristo mnasema mmesoma, mnajenga vyuo vikuu ili msome. Hivi kweli kwa maneno haya Yesu anaweza akawa Mungu? Anayetumwa na Mungu anaweza akawa Mungu? Sasa mimi nasoma mistari ya Biblia na Qur'ani. Maneno haya ukiyazungumza, baadhi ya watu wanakuambia wewe ni uchochezi, uchochezi. Nimemchochea nani? Nani ndiye mchochea hapa, ukatae Ukristo au ukatae Uislamu? Nani ndiye mchochea ili akamdhuru mtu? Ukimwona mtu anaenda kumdhuru Mkristo, anamdhuru kwa ujahili wake. Lakini sisi Waislamu hatujamwambia mtu akamchinje Mkristo, wala Mkristo aliyemchinje Muislamu, hatujasema, na wala si katika mifumo ya kidini ya Kiislamu. Lakini sisi tunasoma maandiko kama yalivyoandikwa. Na kama anasema uongo, andiko hili alikuandikwa hivyo, aje mtu ananiambia Mwaipopo muongo, ulitengeneza maneno yako. Hii Biblia haikuandikwa hivyo. Iwe Imprimatur Bible, iwe New Testament, iwe Jehovah Witness Bible, iwe Jerusalem Bible, Bible zote zinasema hivyo. Yesu si Mungu na hawezi kuwa Mungu. Kwa hiyo imani ya Waislamu iko sahihi, inayokanusha, inayosema Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume, iko right, na ndio imani sahihi ya kuweza kuwafikia mitume na ambayo walikuwa nao mitume na manabii wote. Sasa huwa napata kigugumizi pale tunapoyasema haya, baadhi ya watu wanasema kwamba Waislamu waongo, haya ni maneno ya kutengeneza ya ujanja ujanja. La, hii ndio njia sahihi kabisa waliotuletea mitume wote. Na wallahi hakuna aya wala hadithi hata moja ndani ya Qur'an wala ndani ya Biblia inayosema Yesu alikuja akatangaza yeye ni Mungu. Hakuna. Hakuna andiko hata moja. Kama lipo, niko studio hii, mimi nakaribisha munakasha hata humu. Wenye studio wako tayari, kamera ziko live hapa. Mimi nakaribisha munakasha humu. Kama Mkristo atakuwa na hoja, mimi aje humu tufanye munakasha au dialogue au debate, watu wote dunia ione. Tena kwa bahati nzuri ziko kamera za kutosha humu, vijana wapo wa kutosha, tutakuwa live ionyeshe, je, kweli maneno yanasema mimi ni ya uongo au ni ya kweli? Kwa sababu baadhi ya watu wanafikiri kwamba Uislamu ni dini ya pauko pakawa. Ndugu zangu Waislamu, mimi nikuelezeni kitu kimoja, mumshukuru sana Mwenyezi Mungu Waislamu nyinyi kuzaliwa katika Uislamu. Sisi tuliozaliwa katika Ukristo ndio tunajua siri haya mambo. Hakuna hata Muislamu mmoja anaweza kujua. Nyinyi mliozaliwa katika Uislamu mshukuru Mungu. Mmezaliwa katika Uislamu, mnazeekea katika Uislamu, hamjawahi kusujudia sanamu hata siku moja. Labda ngoja nikupe mfano mdogo. Baadhi ya Waislamu wanajidharau wao wenyewe tu. Pale Sante Joseph, pale Posta Sante Joseph opposite na bandari pale, kama unakwenda kupanda vyombo vya Azam, mkono wa huu wa kulia kama sikosei, kama unatoka huku kuna shule ya Forodhani, mbele kuna Sante Joseph Church. Pale kuna sanamu ya Bikira Maria imesimama na kuna sanamu ya Yesu. Jumapili pale, Jumapili kuna kikapu kinawekwa cha sadaka. Kisha kikapu cha sadaka, anakwenda mtu ametoka Mbezi Beach kwenda kusali. Akifika pale anatakiwa akamtolee mama wa mkombozi sadaka, mama yake Yesu. Tena Wakristo wakatunga na sala, Wakamtungia sala hii inasema, mimi nilikuwa Mkristo, sala zote nazijua. Sala ya Salamu Maria naijua. Sala ya mapendo, Mungu wangu nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendezwa, uchukizwe na dhambi, basi nitakosa tena, nazijua. Yaani Ukristo mimi naujua. Sala ya matumaini naijua. Sala ya Baba yetu naijua. Sala ya Salamu Maria naijua. Sasa wanasali sala hii ya Salamu Maria imetungwa na Wakatoliki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndivyo wanavyofanya. Wanasema Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Yaani ile sanamu anaiambia imebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Wanamwambia yule Maria, ile sanamu ya Maria, kwamba ndio Maria mtakatifu mama wa Mungu. Sanamu inaweza kuwa mama wa Mungu? Tena wanaenda wanasema utuombee sisi wakosefu sasa na saa kufa kwetu, amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Anaingiza mfukoni, anatoa shilingi 50,000, anaweka kwenye kapu la sadaka. Anaondoka kwa utaratibu, asionekana anampigia kelele mama wa mkombozi, mama yake Yesu Kristo. Kitu ambacho si kweli. Maria sio mama wa Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa wanawake wema wa peponi, mama yake Yesu. Si hatuzungumzi kwa chuki. Katika wanawake ambao ndani ya Qur'ani wametajwa kwa jina ni mwanamke mmoja tu, ni mama yake Yesu ambaye ni Mariam. Na imo ndani ya Qur'ani surati Mariam. Ametajwa kwa jina mama yake Yesu. Lakini wenzetu wanamuita kuwa ni mama wa Mungu, kitu ambacho hakikubaliki. Na hii ni sala ya kujitengenezea. Hakuna aya katika Biblia ilisema isaliwe hiyo. Ila sala katika Biblia ipo moja tu. Yesu alimuuliza wanafunzi wake, mwalimu, tufundishe tukitaka kusali tutasali vipi? Yesu akamwambia, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Hii ndio sala aliwafundisha Yesu Kristo wanafunzi wake. Sala ya Salamu Maria Yesu hakuwafundisha. Ipo katika aya gani? Ipo katika sura gani? Kwa hiyo haya mambo lazima tuyazungumze na tuyaseme kama Waislamu ili kuziongoa nafsi za waja zinaotaka kuona haki. Na sisi tunasema tusije kuwa masulia kesho siku ya Kiyama. Wallahi billahi Waislamu, tusije kuwa masulia kwamba nyinyi mliuona Uislamu kwa dini ya Mungu, kwa nini nyinyi hamkuamini Uislamu? Na msione hivi Waislamu tunazungumza haya, tumepata shida kubwa sana na dhiki katika kutangaza dini ya Mungu. Mimi binafsi Mwaipopo nimeshaingia jela mara tano. Mara tano. Jela ya mwisho nakumbuka niliingia Pangani pale nikashinda kesi. Nilitengenezewa mashtaka 6. Nimesema Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si mtoto wa Mungu, Biblia sio maneno ya kutengeneza tu. Nikatengenezewa kolokoloni jela. Lakini wallahi billahi nikasema Mungu, iko siku utaonyesha ukweli na neema ya dini utanionyesha. Nimekaa jela miezi 3 na siku 15 pale. Nikatoka nikaenda Mwanza, gereza la Butimba. Nimekaa miezi 6. Sina kosa lolote kwa sababu tu ya kusema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mungu. Jela miezi 6. Mungu akanijalia nikashinda kesi nikatoka. Nimekwenda Sengerema jela miezi. Kuna Pelamio, kuna chuo cha mapadri pale. Jela unaofanyia vurugu mapadri. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii dini inataka subira ya hali ya juu. Na ndio maana Mungu akatuuliza sisi Waislamu akasema, mnadhani mtaingia peponi hivi hivi kabla hajakufikeni kama yale waliowafika walioamini kabla yenu. Mungu anasema tusizani tutaingia peponi tu. Lazima yatufike misukosuko, tutikiswe. Ni lazima. Kwa hiyo nisitoe na saa zangu kwamba Waislamu, Uislamu dini ya Mungu, unahitaji watu wasome, unahitaji watu wajitambue, unahitaji watu utangazwe Uislamu vijijini na mijini. Lakini Uislamu, nimalize na kusema, utajengeka kwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, Uislamu utajengeka kwa elimu. Lazima watu wapate elimu ya kutosha.
Jambo la pili, Uislamu utajengeka kwa imani. Watu kama wana imani, hata Waislamu wawe wengi, kama wana imani ni kazi bure. Utajengeka jambo la tatu kwa uchumi, pesa. Kama watu hawana imani, hata wawe matajiri matrilionea, kama zile pesa watoi kwa ajili ya Mungu wakawafikishia watu wanaohitaji, ni kazi bure. Niende sasa kwenye ngwe ya mwisho ya kumalizia mada yetu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu baada ya kutuleta Waislamu akatupa na kitabu kilichokuwa kamili kabisa. Ndani ya Qur'ani kuna biology, kuna chemistry, kuna physics, kuna agriculture, kuna somo la uchumi, kuna kila kitu. Mungu kamweleza paka mwanadamu pande la tone la damu linavyochupa tone la manii, Mungu akaligeuza kuwa damu, kaliveka nyama. Hiyo sio biology ya Uislamu. Kwa nini Mungu aeleze mtoto anavyokaa ndani ya tumboni alafu tushindwe kumjua, tushindwe kumtoa yule mtoto ndani ya tumbo la mama? Haiwezekani. Waislamu tuna uwezo. Sasa nimalize na mada yangu kwamba dalili tulisema tutakuja kumalizia hapa. Kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na maradhi yafuatayo. Kuna watu wenye sukari, kuna watu wana vidonda vya tumbo, kuna watu wana pressure. Sukari na pressure ni mtu na mke wake. Na kuna watu mioyo yao imekuwa mipana, wanaishi kwa dawa. Mimi nikuombe usiishi kwa dawa, uwezekano wa kupona upo. Mtu asikudanganye, uwezekano wa kupona maradhi haya upo kwa 100%. Mtume ameshasema kila ugonjwa una dawa, lazima upone, na inshallah biidhnillah utapona, usiwe na shida. Kama unaona una matatizo hayo, tupigie simu yetu iko hapo. Tumekuwa tukituma dawa zetu duniani kote kwa DHL duniani. Kama uko nje ya nchi tupigie kwa WhatsApp, hiyo utatupata. Kama uko ndani ya nchi tupigie kwa namba ya kawaida. Jambo la pili, tunafanya dua kubwa sana na wanavyuoni na mashehe wakubwa tunao. Tunafanya dua. Dua ni bure, haina malipo. Ila kama utasema kwamba mimi na support kwa sadaka hii, au lazimishwi. Mtume anasema tibieni maradhi kwa kutoa sadaka. Kama utaona utoe sadaka ni kheri, lakini dua ni bure. Na kila mmoja ana dua yake, kwa sababu kila mmoja anahitaji anachokijua yeye. Jambo la tatu, kuna yale maradhi yanayotokana na sihiri. Sihiri Waislamu ipo na inatesa na watu wengi inatutesa. Dalili za sihiri ni nini? Tutakuja tuzieleze vipindi vinavyokuja mbeleni inshallah. Lakini naomba tulizike na haya. Kwanza, mtu atapokuwa na sihiri akae akijua hakuna analoweza akafanya likafanikisha. Maradhi ya sihiri, unaweza kuugua maradhi kama ya hospitali, lakini ukienda hospitali ukitibika uponi, yanaongezeka kesho ili kesho kutwa hili. Hiyo ni sihiri. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema shetani. Kwanza watu wajue shetani nini? Shetani tabia, jini ni kiumbe. Sikumbe majini na wanadamu wapate kuniabudu. Jini ni kiumbe, jini yule anaasha anamuingia mwanadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jini anatembea kwenye mishipa ya damu. Kwa jini anaweza akatembea akakuletea hata ugonjwa wa sukari, anaweza akakuletea figo karibu, akaleta maradhi yoyote kama unayopata hospitali jini. Sasa dalili zake ni nini ukishakuwa naye kiumbe huyu? Unaweza kuwa unasikia ukikaa kama vitu vinatembea mwilini, unasikia kama vile una siafu wengi mwilini au wadudu chungu wanakutembea. Unaweza kuwa ukiona mbele huoni mbali, maumivu makali sana ya kichwa, kusikia moyo unapiga kwa sana, moyo unakwenda kwa mapigo ya kasi, unasikia mwili unakufa ganzi, miguu inakuwa inauma sana, mikono inakufa ganzi, unasikia kama kitu kimekukalia kwenye mabega, kupumua unasikia unapumua kwa shida, unaota ndoto za kutisha, unaota unafanya tendo la ndoa, yaani ukilala huna raha kabisa, upate usingizi usiku wala mchana. Kila unalofanya jambo lako aliendi, unachukiwa na watu au kufukuzwa hata kazini bila sababu yoyote. Na unaweza ukawa na pesa unapata maradhi yasiyotibika, hata amani ya ile pesa huna. Haya ni maradhi yanayotokana na ushirikina na uchawi, na hakuna daktari wa kuweza kutibu haya ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna daktari. Na hata uwe umesoma vipi Qur'an, unaweza kuwa unaijua Qur'ani vizuri, kuisoma kwa hukumu yake, lakini hujui tiba. Watu waelewe hapo, tiba ni kitu kingine, kujua Qur'ani ni kitu kingine. Naomba mnisamee sana kwa lugha hii. Baadhi ya watu kwa wanatafsiri vibaya, wanaona kama vile na kashifu. Hapana, si kashifu. Wasomi wa dini ili wanalikubali duniani kote. Unaposoma dini Kama unataka uspecialize na tiba, unaweza ukasoma na tiba vyote kwa pamoja, ukajua dini na tiba. Lakini huwezi ukaniambia kwamba kila anayejua Qur'ani anaweza akajua tiba. Hapana, tiba ni kitu kingine, ni tiba kinajitegemea. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa yoyote mwenye matatizo haya na mwenye mashakili haya, namba yetu ya simu iko hapo. Sisi tunafanya kazi ya kumtangaza Mungu na tunafanya kazi ya tiba ili kuonyesha kwamba Uislamu una kila kitu, isionekana kwamba Uislamu umeganda katika tukio moja tu. Hapana. Lakini angalizo, hatufanyi uchawi, hatupigi ramli. Na katika tiba zetu za kisuna tunatumia sana nini? Tunatumia mafuta matukufu. Mafuta ni mafuta gani? Unajua huku tatizo watu wengi hawajui, wakiona mafuta yanakuja kutoka nje, yanatoka Spain na Italy. Mafuta fulani yanaitwa olive oil. Hii olive oil haiwezi kutoa jini, wewe usidanganyike. Wala haiwezi kukutibu sihiri. Mtu asikudanganye. Haya mafuta yanayokuja huku yanatoka Italy na yanatoka Spain, ni makapi. Mafuta yanaweza kukutibu inshallah, iko siku nitakuja niyaonyesha hapa studio, nitayaleta. Ni mafuta hatari sana, yanatoka Palestine kwenye miti ya mizeituni aliyoibariki Mungu kwa ushahidi wa Qur'ani katika surati Nuru. Mungu ameyataja. Surati Nuru ni sura 24 aya 35. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Tena Mungu anasema mafuta hayo yanang'aa sana, yanang'aa sana. Na wafasirina wa aya hii wanasema hiyo miti iliyoko kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas yanayotoa mafuta haya ambayo ni kiboko cha shetani na kiboko cha sihiri, wanasema kwamba mti huu hauna kimvuli na shetani hajawahi kukaa chini ya mti huu. Mti huu wa mizeituni unaotoa mafuta haya ni miti hatari sana, na mafuta haya watu watatu hawapaswi kuyashika. Mashekhe ndio wanavyotueleza wenyewe, wataalamu wanaotuletea mafuta haya. Mtu wa kwanza, wallahi billahi, mtu anayefanya kazi ya uchawi asiyaguse. Mtu wa pili, mwanamke ambaye kwenye siku zake. Mtu wa tatu ni mtu alielewa pombe. Watu watatu kuyashika mafuta hata yakiwa ndani ya nyumba yako tu, shetani yaingii kwa ukali wa yale mafuta. Mafuta haya unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, na unakunywa kijiko kidogo kile cha sukari, small spoon ile unakunywa asubuhi na jioni. Kuna wengine wanasikia vitu vinatembea ndani ya tumbo, mwingine miili yake ina nuksi na mashakili mengi, utatumia mafuta haya na utakuwa sahihi. Kwa hiyo kama una matatizo, unahisi una shetani, una sihiri, tutakutumia popote duniani ulipo, uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe Middle East, tunakutumia. Lakini wale watu wenye tatizo la sukari, presha, moyo mpana, mtatupigia simu, tutakupatieni huduma ipo ya kisheria ya haki kabisa. Ndugu yangu Muislamu, naomba tulizike kwa haya machache, na kama una lingine la ziada utatupigia simu, tutakupa maelezo mazuri kabisa, na kama utahitaji kuungana na sisi, karibu katika kuungana na sisi inshallah. Mungu akufanyie wepesi, akuondolee mitihani ya maradhi, na tujalie sote inshallah kutufanya kuwa imara. Na maradhi, ni kuelezeni Waislamu, unapokuwa na maradhi huwezi kufanya ibada. Yaani unapokuwa na maradhi ya kisawasawa huwezi kufanya ibada. Na unapokuwa na maradhi, maradhi yanafanya hata uchumi wako uweze kushuka. Kuna ibada ambazo huwezi kushiriki, kama ibada za kuamka usiku, kama ibada za kusali kwa wakati hata mchana, ibada za kwenda haji huwezi kwa sababu unaumwa. Kwa ili uweze kufanya ibada hizi ni lazima uweke mwili wako uwe salama na uwe safi, kwa usipate shida ya kuhangaika na matunguli. Kata mailizilizi yako ya matunguli yako hayafai. Rejea kwa Mungu, jitibu kwa tiba za kisheria ambazo Mungu anazibariki, hazina makando makando ya ushirikina wote. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Niwatakieni usiku mwema, mchana mwema, na Mwenyezi Mungu awabariki inshallah, akupeni neema zote anazotaka Mwenyezi Mungu, na Mungu awashinde washirikina wote. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullah. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel zetu tukufu. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.